Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Lakini sasa nini kilichotokea kilichonihuzunisha? Mbele yangu alichomoa wallet yake. Kwa kuwa ilikuwa mbali siwezi kusema shilingi ngapi, lakini zilikuwa ni zaidi ya 100,000 na anampa yule mwanamke. Alipomaliza naye akaja, Sheikh Ibrahim, nikupe nauli? Nikamwambia nauli unanipa shilingi ngapi? 2000 sina kutosha. Nikamwambia Sheikh, umempa yule mwanamke? Akambia haya kuhusu Sheikh, wewe mbona mnakuwa mbea masheikh wa siku hizi? Yaani mimi nikawa nachezea kichambo juu ya kichambo. Hapa ndiyo mmefikia, na wallahi nawapieni Waislamu wote mnaogoma kutoa pesa misikitini, hali Allah amekupeni riziki. Kuna siku tutawashtaki kwa Allah. Huwezi kusema hii ninayofanya mimi sio kazi. Hii ni kazi, ndio kazi wamefanya manabii. Mimi nataka kwenda watu wanakufuru Kongo. Au nyinyi hamjui? Sio kuna watu wanaenda Kongo? Nitasema mara ngapi? Nimekuja Ijumaa mbili, mara mbili hapa nasema watu wanakufurishwa, hawamjui Mungu, hawajui mtume. Kuna mji ukiingia Kongo hamna Muislamu hata mmoja. Huko ndio tunaenda kupambana tu. Alafu uzuri tunapiga lugha yao ile ile, hakuna Kiswahili, Lingala umo umo. Nimekuja kwenu, najua wakunipa vyombo mmoja nishamkosa. Natumia jukwaa la kuwachangisha ili mtoe. Semeni inshallah. Sikuibii. Ukiona unatapeliwa kunipa hela yako, baki nayo. Maana kuna mtu kutoa hapa kwa ajili ya Allah anaona anaibiwa. Lakini kwenda kukubeti Simba na Yanga, Simba na Azam. Unaona betting imesema kila mtu ameshtuka. Mikeka inachanika sana. Juma Amiri mafuta ya pele upo. Mikeka inachanika sana. Sema la ilaha illallah. Wakati na kule bwana nilikuwa nampenda yule. Wewe acha. Unajua mimi sio Simba, nimesema tu nilikuwa nampenda, msinitafsiri vibaya. Wakati wasema Juma Amiri, Juma hatari, tuseme la ilaha illallah. Na waombeni kwa ajili ya Allah. Semeni inshallah. Semeni tena inshallah. Na waombeni kwa ajili ya Allah. Nataka tutafute watu 20 hapa. Humu ndani, subirini kwanza. Humu ndani humu kuna watu zaidi ya 60. Mimi naomba watu 20 mninunulie amplifier. Semeni inshallah. Amplifier ninayoitaka ni shilingi 600,000. Unaona huyu kijana Hassan anakuja kuturekodi. Juzi shekhe, simetumwa hela kutoka Oman ya vyombo. Yaani mimi nimezungumza msikitini kule wapi ile mela, tumeiweka kwa YouTube. Mama mmoja amesikiliza ninavyozungumza, amelia kama mtoto. Akaniambia shekhe, nitumie namba yako, akaingiza milioni. Unaona nimeitangaza sijaila ya vyombo. Kwa naenda vizuri. Nikipata 400,000 leo hamtaniona misikitini tena. Mkiniona ni mada nyingine. Maana michango haiwezi kuisha mpaka tunakufa. Hiyo tukubaliane kabisa, hiyo haishi. Hii mada ndio itakuwa imefanya nini? Tunatafuta nyingine tunawaletea Waislamu. Semeni inshallah. Naomba tupate watu 20 ambao watampa Mola 10,000 kumi kwa ajili ya, unajua mtu Sheikh Abu Jada ambaye ndio amekuwa khatibu, yeye amekuwa wa kwanza. Naomba watu 20 kwa ajili ya Allah. Nani wa pili? Naomba watu 20 humu ndani. Umekuja na hela, Allah anajua hela unayo, na ninaenda kumtangaza Allah, tununue vyombo. Naomba watu 20 kwa ajili ya Allah. Khatibu aliyehutubu ndo amekuwa mtu wa kwanza, nani wa pili na nani wa tatu. Mola amemjalia uwezo wa shilingi 10,000. Twende tukatangaze dini na tumtangaze Allah katika nchi ya Jamhuri ya Kongo. Naomba watu 20 kwa ajili ya Allah. Sema la ilaha illallah. Na kina mama huko naombeni Mungu akuzidishie, Mwenyezi Mungu akujalie. Kina mama na wenyewe naombeni huko. Tena kina mama wenyewe mnafanya kazi ya mama ntilie, vyakula vinachacha sana. Toeni mpeni Allah. Mwenyezi Mungu akujalie kaka. Naomba watu 20. Juma Amiri, umefaa vizuri umetoa. Yaani kama ningekuwa nacheza mpira wewe ulikuwa role model wangu. Mungu akuzidishie kaka. Naomba watu 20. Ukishatoa kama una haraka baki tuombe dua. Mungu akuzidishie kaka. Naam. Bado nawaita wale ambao Mungu amewajalia shilingi 10,000 kumi. Nawaomba watu 20 kwa ajili ya Mola. Kina mama huko, kina mama huko nawaombeni. Naam kaka, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Sio muondoke ndugu. Nenda msiba. Anaanza kutoa povu, mauti anamkuta. Na mimi na wewe ni staili gani? Ndio maana mmeambiwa juu ya kufa na msimamo wa la ilaha. Jizoezesheni sana haya maneno. Kuna mtu wa kazi yako kila kitoka nyimbo mpya unayo. Nyimbo za wabongo, nyimbo za hovyo hovyo. Kina Diamond ndio wanaharibu watu sana wallahi. Na wale kama Mungu tunawaombea dua Allah wajalie waache. Wasipoacha ni hatari. Wewe unakuta mtu mzima siku hizi yuko barabarani, baby nikikukumbuka na banwa na haja. Mtu mzima anabanwa na haja barabarani. Si mtihani huo? Huyu Suchu sijui ndio Suchu anamuita. Unakuta mtu uko unanipenda baby, unanitaka, inna lillahi, nipe 3,000 Sheikh.
Eti mtu unamkuta unanipenda, unanitaka, unanitaka pia. Alafu mtu yuko peke yake, Allah akuzidishie kaka. Alafu mtu yuko peke yake yuko unanitaka, pia pia, inna lillahi. Wallahi ni mtihani. Miziki ni mibaya sana. Unaona, nimalizie. Kuna mtoto mmoja, hao watoto wetu wote wao hawasomi Qur'ani, wote wamehifadhi miziki. Kuna mtoto mzee mmoja alikuwa amelala na mtoto wake. Sasa mtoto analala sebuleni. Usiku anamwambia baba, inaniuma sana. Babake anamuuliza, mwanangu inakuuma nini? Mikojo, haja kubwa, nini? Baba inaniuma sana. Sema mwanangu inakuuma nini? Baba akajua mikojo hii. Haya twende nje. Akamvua nguo. Haya kojoa. Mtoto akamwangalia babake hivi. Baba inaniuma sana, sio mikojo. Nini? Kila nikifikiria uwaga ninalia, inaniuma sana. Kaunganisha na nyimbo. Hapa ndio tumefikia inna lillahi, tumefikia pagumu. Hizi nyimbo hizi zinawaharibu watoto mno. Na mtu si unacheka wanavyofanywa wakina Diamond. Wakina Diamond wanawakufurisha watu. Au nakosea Sheikh? Watoto wanaiga, wanaharibika, sio watu wa kuigwa wale. Hawa waimba muziki wote sio watu wa kuigwa. Kuna kijana siwezi kumtaja jina leo, ameposti picha amevaa boxer, kijana wa Kiislamu mwimba muziki. Kavaa boxer eti anaonyesha kifua na tumbo. Nini kijana wa Kiislamu? Alafu hatuwasemi kwa ubaya, lakini wanatakiwa wao kwa ule umaarufu wao wawafanye watu wa utamani Uislamu. Sasa kwa tabia hizi watu watatamani kuwa Waislamu. Kijana wa Kiislamu anasimama hana nguo, amevaa kiboksa. Boxer si mnazijua? Pale mbele pamevimba kama furushi, mnaelewa nikisema hivi? Ndio amesimama hivi, si mnanielewa? Kijana wa Kiislamu tena kwa Tanga. Eti kwa sababu ni mwimba muziki anapata kibali cha kukaa uchi, huku baadaye atajiita mimi ni Muislamu. Haya sio matusi kwa Uislamu. Alafu wewe unaweka TV sebuleni, unakaa na wageni. Vipi? Namwangalia bwana fulani hapa anaimba nyimbo. Nyimbo zenyewe za kuku kapanda baskeli, bata kavaa lailoni. Wewe lini kwanza waongo? Lini kuku anaweza kuvaa akapanda baskeli akakanyaga pedali? Kuku lini? Inna lillahi. Mimi nimeimba muziki jamani. Mungu azidi kunisamehe. Nimeimba japokuwa kikongomani, nimepiga sana muziki. Muziki ni haramu. Waingereza wanasema is a devil masonic game. Ni mchezo wa Iblis, whether you like or not. Hata taarabu ambayo leo mnasema ni mwimbo wa mwambao, watu wa pwani wanakuta na shekhe naye anaweka mkono, ni mwimbo wa mwambao. Wewe shekhe, wewe watakuchuchua. Wewe ni shekhe, sio shehena. Usihalalishe anavyoviharamisha Allah. Eti mwimbo wa mwambao. Mwimbo wa mwambao gani? Unasikia nyimbo zao? Kinyago cha mpapule, nyamanza ni kusi. Shekhe na yeye yumo. Inna lillah, la haula wala quwata. Taarabu na kanuni hiyo. Wanasema a circle with a dot is our great devil masonic science. Taarabu hamwezi kucheza ikakolea, lazima muweke duara. Wa mbele aende nyuma na wa nyuma aje, na katikati ya duara wapo mtu yule ambaye atasasambua. Sasambu, sasa na sasambua. Dididi. Unamkuta mtu kunyuma amebinuka, utafikiri fuso la kumwaga mawe Sheikh. Salamu alaikum.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.